Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye Mapito, na leo kwenye Mapito tunaye dada hapa ambaye amepotelewa na mdogo wake ambaye ni mwanafunzi wa miaka 15. Atatuelezea historia yote ya mdogo wake mpaka kupotea kupitia kipindi hiki cha Mapito. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Nyuma ya kamera ninaye Bakari Mahundu. Karibu kwenye Mapito. Habari?
Salama.
Unaweza ukasimulia historia yako ilivyokuwa?
Haya, asante. Mimi naitwa Sofia, nimepotelewa na mdogo wangu ambaye anaitwa Warda Mohamed. Alikuwa anasoma shule ya sekondari Kibaha, shule ambayo inaitwa ni Nyumbu.
Inaitwaje shule?
Nyumbu Sekondari.
Nyumbu Sekondari. Primary alikuwa akisoma wapi?
Alikuwa anasoma huko huko Kibaha. Kwa hiyo alikuwa na umri wa miaka 15. Alikuwa na umri wa miaka 15. Amepotea tarehe 19 mwezi wa 4 2023. Ameondoka nyumbani ambapo alikuwa anaishi na mwalimu saa 12 asubuhi. Chanzo cha kupotea mdogo wangu kwa maelezo ya mwalimu kwamba alisema kwamba huyo mdogo wangu alihisi au alisikia kwamba anamiliki simu. Kwa hiyo yule mwalimu alichokiona yeye moja kwa moja aende kwa mdogo wangu na kumuuliza, Warda, unasikia unamiliki simu? Akaambia hapana, similiki simu. Akaambia hapana, nimeambiwa unamiliki simu, kwa hiyo naiomba. Mdogo wangu akakataa, akaambia kama naomba uondoke hapa, kama hautoiona hiyo simu usirudi kabisa. Kwa hiyo mdogo wangu alichokiona yeye ni aondoke. Alivyoondoka akawa ameenda kulala kibarazani kwa watu kwa hiyo siku. Alipolala kibarazani kwa watu, kuna baba wawili wakamrudisha pale kwa yule mama. Yule mama wakamwambia, we mama, mbona huyu mtoto bado mdogo alafu amelala pale nje kibarazani usiku kama huu, alafu nyinyi mko ndani? Yule mama akasema hapana, huyo nimemwambia atafute simu. Akamwambia basi msamee, kama hiyo simu ataenda kuitafuta kesho asubuhi. Kwa hiyo alichokifanya yule mdogo wangu amelala pale. Asubuhi ilipofika yule mwalimu akaambia naomba uamke uende ukatafute hiyo simu. Kwa hiyo akaondoka hiyo tarehe 19 asubuhi na mpaka leo hii hajaonekana. Mimi yule mwalimu taarifa ametoa kwetu tarehe 24 kwa wazazi. Alimpigia simu dadangu ambayo yuko Dodoma, alimpigia simu akamwambia na mdogo wako amepotea. Akaambia amepoteaje? Akaambia niliambiwa kwamba anatumia simu. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikamfuata, nilipomfuata akakataa kabisa. Alipokataa nikachukua jukumu la kumchapa hiyo siku ya pili. Asubuhi nikamchapa nikamwambia nenda kachukue simu, usirudi hapa mpaka uipate hiyo simu. Kwa hiyo ndo akawa ameondoka. Mimi ambaye niko hapa Dar es Salaam ni dada yake, nilichokifanya nikampigia yule mwalimu, nikampigia mwalimu simu kama mara tatu hajapokea, nikampigia tena mara ya nne hajapokea, nikamtumia message kwamba mimi nataka nije huko kwa vile mdogo wangu amepotea. Kwa hiyo nilipomtumia ile message yule mwalimu akanipigia akaniambia hapana, usije kwa sababu huyo mdogo wako amepotea, lakini nimeshaweka upelelezi na nishaweka watu tayari wanamtafuta. Nikamwambia sawa, lakini mimi nilikuwa sina amani, nimekaa. Kila nikikaa nawaza mimi nakula, lakini mdogo wangu naambiwa tu amepotea. Natakiwa mimi nifike eneo la tukio nijue amepoteaje, ilikuwaje. Kwa hiyo nilichokiona mimi siku ya pili nikaondoka pale nyumbani, sikumwambia yule mwalimu kama anaenda kwa sababu si alishanikatalia. Ikabidi mimi mwenyewe niende nikajiridhishe. Nilipofika pale, nikaenda sehemu ambayo alikuwa naijua mimi wanakaa, bahati mbaya nikakuta wamehama pale. Nilichokifanya mimi nikatoka moja kwa moja mpaka shuleni. Nilipofika kule shuleni nikakutana na mwalimu wake, mwalimu mkuu, mwalimu wa nidhamu na mwalimu wa taaluma. Nikauliza mnafahamu chochote kuhusu huyu Warda? Wakaniambia hapana, hatufahamu chochote ila tuna taarifa zake tu kwamba za utoro haji shuleni. Tukasema huyu mtoto, nikamwambia huyu mtoto amepotea na nimeambiwa na mwalimu ambaye anaishi naye ameshakuja kutoa taarifa. Akaambia hapana, hiyo taarifa sisi hatuna. Kwa nilichokifanya nikatafuta sehemu ambayo alikuwa amehamia yule mwalimu, ikabidi nimtafute, nikamwambia mimi niko hapa, naomba unielekeze kwako. Akaniambia basi sawa, njoo. Nikaenda pale, nilikuwa na baba mkwe wangu. Nilipofika pale yule mwalimu nikamwambia ehe, vipi ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwa unanielezea kwenye simu lakini sijaridhika na maelezo yako, nataka unielezee ilikuwaje mpaka kaondoka. Kiukweli maelezo aliyotoa ni yale yale kwamba yule mdogo wangu alikuwa ameambiwa Na mwanae kwamba alikuwa anamiliki simu, lakini yeye mwenyewe huyo mama kama mama hajawahi kujihakikishia kama anamiliki simu wala hajawahi kuiona kama anamiliki. Na nikamuuliza, vipi wewe kwa ulivyomuona yule mtoto ulimuonaje? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaishi naye, na wewe kama mama mtoto wako akishafika hatua fulani, akishaanza kubadilika unamjua. Akasema mimi kiukweli mpaka yule mtoto hatua hii nimeambiwa na anamiliki simu, mimi mwenyewe nimeshtuka, kwa sababu ni mtoto ambaye ni mpole, yani sijawahi kuhisi chochote, labda huyu mtoto anaweza kuwa na mambo mabaya, hapana. Nikamwambia basi sawa. Mimi nilichokifanya pale nikaondoka nikaenda kushinda sehemu moja pale Kibaha inaitwa Picha ya Ndege, ni stendi hivi sokoni. Labda nitamuona mdogo wangu hapa. Nimekaa pale Picha ya Ndege sijamuona, na baba mkwe wangu ndo ambaye alikuwa ananisaidia. Nimekaa pale Picha ya Ndege sijamuona. Siku ya pili nimerudi tena huku Dar es Salaam. Nilivyorudi nimelala asubuhi tena saa 11 nikaondoka, nashinda pale Picha ya Ndege, labda naonesha wale mabodaboda, jamani mnamjua huyu mdogo wangu amepotea? Anasema huyu, kama wengine wanasema wanamjua, wengine hawamjui. Hivyo nilivyoona utafutaji huu wa mtaani pia natafuta, lakini siwezi kufanikiwa, ngoja niende nirudi kituoni. Nikamwambia yule mama, naomba unipatie hiyo RB niende kituoni. Ilikuwa kama mida ya saa 8 nakumbuka nilimpigia. Akanambiaje, hiyo RB ni sawa, lakini muda huu muda umeshaenda, kituoni watakuwa wameshafunga. Mimi nikasema sasa hivi saa 8 hii ni kituo gani ambacho kinafungwa? Mimi nikajiuliza hivyo, lakini sikumwambia chochote. Akaniambia kesho labda utaenda.
Saa 8 mchana.
Nikamwambia sawa. Mimi nilichokifanya pale nikaondoka. Nikafunga safari nikarudi huku Dar es Salaam. Nimelala asubuhi nikarudi tena pale kituoni. Nikampa taarifa kwamba mimi nipo hapa kituoni, kwa sababu ile RB nilipiga kwenye picha. Nilipiga naniliu picha. Kwa hiyo nilikuwa nataka ile karatasi yenyewe. Nilipofika tu pale nikawaonyesha ile naniliu arabia kwenye simu, akaniambia ilikuwaje? Nikaanza tu kuelezea kwamba alikuwa anaishi na mwalimu. Yaani kile kitendo cha kumwambia tu kwamba alikuwa anaishi na mwalimu, wale maaskari wakamwambia inatakiwa huyo mama ndo aje hapa atoe maelezo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, wale walichokifanya wakaandika barua ile ya wito. Akaandika barua ya wito, nikaambiwa nikampe mjumbe, sitakiwi nimpe mkononi, nimpe mjumbe ndo ampelekee. Kweli nikampelekea mjumbe yaani hata sijafika ile, maana mimi mwenyewe maana nilijua kwamba hatuna shida, yaani nilikuwa nataka nimjulishe. Kabla sijafika nyumbani, yeye ndo akampigia simu dada yangu, kwa nini huyu ameniletea barua hapa? Akaanza kupaniki kuongea, akaniambia yani naweza nikakushtaki nikakubadilishia kesi kwa sababu umeenda kunishtaki sijui nini. Nikamwambia mimi nimeenda pale maskari ndo wametaka hivyo kwamba wewe ukatoe maelezo, sio mimi kwamba nimeenda pale kukushtaki, hapana. Akaniambia ndio hivyo. Kwa yule mama ikawa kama vile amepaniki, yani ameona kama tunamsumbua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi asubuhi ilipofika, tulivyoambiwa kwamba tunahitajika wote, nimefika pale kituoni, tumefika pale sehemu ya dawati. Nimefika pale yule mama akahojiwa, kwanza akaambiwa na wale maskari, akamwambia mama, tumekuita hapa sio kwamba tumekushtaki au dada amekuja kushtaki, hapana. Amekuja hapa, tumekuita hapa ili wewe utoe maelezo kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaishi na mtoto, unajua mienendo yake, unajua rafiki zake, na maana itakuwa rahisi tukikutumia wewe kumtafuta mtoto itakuwa rahisi kumpata. Kwa sababu hawa ni wageni hapa Kibaha, hawajui mtoto alikuwa anacheza na nani, alikuwa hivi. Akasema basi sawa, nimeelewa. Akaambia natakiwa mtoke hapa muende shuleni. Mkishafika pale shuleni, muoji marafiki zake wote. Mkishahoji wale marafiki zake, mchukue, sisi kama maskari tutaangalia pale kati ya wale ni nani ambaye anafaa kumtumia kwenye upelelezi wetu. Sawa, muende nyinyi wote, wewe mama na huyu nanilivyo. Kaambia hata kama wewe mama hautoweza, mtume hata binti yako ambaye ulikuwa unakaa naye. Kaambia sawa. Ile siku ya pili kiukweli mimi nilivyofika asubuhi najiandaa nataka nitoke. Nikampigia simu, vipi tunaenda mama? Akanambia hapana, mimi sitowai kwa sababu naumwa. Yaani naenda hospitali. Nikamwambia sawa. Mimi tukaenda zangu kule shule na baba mkwe wangu. Tumeenda kule tumehoji wale wanafunzi, wanafunzi walikuwa 11, kila mmoja akatoa maelezo yake, lakini hakuna mtu ambaye ametoa maelezo kwamba eti alikuwa anamiliki simu wala nini, ile isipokuwa tu kwamba anasema huyu mtoto mara nyingi akija hapa shule alikuwa analia. Analia, tukimuuliza kwa nini unalia, anasema mimi kutokana na mazingira ninayoishi ni magumu ndio maana nalia. Yaani naishi mazingira magumu sana. Watoto wao ndio wamesema hivyo. Haya, sawa. Tulivyochukua yale maelezo tukapeleka kule kituoni. Tumeyapeleka kituoni, wakasema huyu mama yuko wapi? Mama huyu hayupo. Muiteni. Wakaandika tena barua ya wito kumuita. Kwa hiyo kila tukimuita yule mama anaona kama vile tunamsumbua. Yaani ukimpelekea tu ile barua ana paniki, anasema kwa nini mnanisumbua, sijui nini, yani maneno ni maneno mengi.
Tulivyoona vile tukaamua tuachane naye, yani tusimsumbue tena, tukawa tunafuatilia sisi wenyewe. Tunaenda pale kituoni, tunasema jamani, huyu mtoto mpaka sasa hivi tuna mwezi mmoja, tumekuja hapa kutoa taarifa, mpaka sasa hivi hatujapata chochote. Kwa hiyo tumekuja kwenye ofisi ya upelelezi, tunaomba mtusaidie. Tumefika kwa ofisi ya upelelezi, kweli tumemkuta mpelelezi mmoja wa kike anaitwa Rehema. Tulipofika pale akatuambia, akaambia toa hiyo namba ya huyo mama. Tumetoa namba ya yule mama, yule mama akapigiwa simu, na bahati nzuri baba alikuwa yuko njiani anakuja huku, maana baba na mama wote wapo huko mkoani. Anakuja huku, alivyo nanili yule siku ya pili asubuhi, na baba alikuwa ashafika. Tumefika pale kituoni, yule mama akaulizwa, unamfahamu huyu? Akamwambia simfahamu. Akamwambia huyu ndo babake Warda, kwa sababu yani yule mama alikabidhiana mtoto na mama yangu mimi.
Wanafahamiana.
Wanafahamiana na mama yangu mimi, lakini baba walikuwa wanafahamiana kupitia simu tu kuongea, lakini hawajawahi kuonana hivi. Akamwambia
Walikuwa wanafahamianaje na mamako?
yani na mama yangu alikuwa anafahamiana kwamba mama alikuwa anaishi Kibiti, katika kuishi Kibiti na yule mdogo wangu. Yule mwalimu alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi pale Kibiti, alikuwa anamfundisha mdogo wangu, yani kama ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo mama akataka kurudi nyumbani mkoani, alivyoona maisha ya Dar es Salaam sasa yamekuwa ni magumu, akataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo alichokifanya akawa anamwombea uhamisho mdogo wangu. Akaambia mimi nataka naombeni uhamisho. Akaambia kwa darasa ile alilokuwepo itakuwa ni ngumu kupata uhamisho moja kwa moja, labda tukupe cheti cha muda uende, ikitokea mtihani alafu aje afanyie huku. Akaambia sawa. Kwa hiyo akawa mama na lile zoezi. Ilipofika amekuja kufanya mtihani mara ya kwanza, amerudi. Alipokuja tena kufanya mara ya pili, kuna walimu watatu walijitokeza, lakini kila mmoja alikuja kwa wakati wake, wakawa wanamtaka yule mtoto wakae naye. Kaona Mawada, sisi tunaomba tukae na huyu mtoto kwa sababu tunaona unapata shida, alafu pia huyu mtoto ana akili sana darasani na huko elimu ya vijijini tofauti na ya mjini, kwa hiyo tunaomba tukae naye. Na wakaangalia kweli ile shule kule, wanasema ile shule sijui kwa mia ngapi huko. Kwa hiyo alichokifanya mama akaongea na baba, akasema mama akaongea na baba, baba akakataa, akasema hapana, siwezi kumpa mtu ambaye simjui mwanangu. Akaambia mama akamshawishi baba, akaambia hapana, huyu mwalimu mimi namfahamu, japokuwa simfahamu sana, lakini najua anakaa pale pale kota za shule. Kuna mwalimu mmoja ndo akajitokeza, huyo mwalimu mkuu sasa. Mmoja akawa ameshindwa kumchukua kutokana na maelezo yake ya kujitosheleza. Mwalimu mmoja huyo mwalimu mkuu, mwalimu Wema, ndo alivyomuelezea mama, akaambia mimi nitakaa naye tu huyu mtoto, nitakaa naye kama mwanangu, sina shida yoyote, nitamlea kwa sababu ukiangalia huko elimu ya kijijini kila mmoja anagusia swala la elimu ya kijijini kwamba iko chini tofauti na ya mjini. Mama alivyoambiwa vile, na akiangalia mwanae anataka asome afike mbali, na mama ambaye hana, yani labda hana kipato hana nini, akaona okay sawa. Akaambia sawa basi nitakupa namba ya babake uongee naye, kwa sababu mimi nilishaongea naye amekataa. Sawa, yule mama akachukua namba ya baba akampigia. Alivyompigia baba akamuoje maswali yake, alivyojiridhisha akamwambia basi sawa, mimi huyo mtoto nakukabidhi, lakini naomba tu mwanangu kae naye, kama kweli una nia ya kunani ukae naye kwa moyo mmoja, kwa sababu nimekukabidhi wewe, sio kwamba nimeshindwa kumlea mwanangu, lakini kwa vile umeniambia elimu ya kijijini, na ukiangalia wewe ni mwalimu mkuu, umeniambia elimu ya kijijini tofauti na ya mjini. Mwanangu yuko vizuri darasani, akija kijijini elimu yake itapotea tofauti na alivyokuwa huko. Kwa hiyo ndo maana nakukabidhi huyo mtoto, lakini sio kwamba nimeshindwa kumlea mwanangu, hapana, siwezi kushindwa kulea mtoto wangu. Kaambia hamna, usifike huko, mimi sijamaanisha kwamba umeshindwa kumlea, ila tu nataka nimsaidie Warda, sababu Warda ni mtoto mzuri sana, yani hivyo. Ameongea, baba akaambia sawa, mchukue. Kwa hiyo akamkabidhi. Kwa hiyo akaanza kukaa naye yule mama. Alivyokaa naye pale, yule mama akapataga matatizo kule kule Kibaha, akarudi, ikabidi ahamishwe. Ahamishiwe wapi? Yaani alipata matatizo kule Kibiti, ikabidi ahamishwe, ahamishiwe Kibaha. Alivyohamia Kibaha, akahamia na mdogo wangu na watoto wake. Walivyohamia kule Kibaha, wamekaa mpaka amemaliza darasa la 7. Alikuwa anakuja tu kipindi kile yupo bado mdogo, kile la 5 la 6, alikuwa anakuja nyumbani kwangu anakaa, lakini sikuwahi kumuuliza kuhusu vipi unaishije huko, yani hilo ndo kosa ambalo nilikuwa nalifanya. Sijawahi kumuuliza chochote. Mimi nikimwona tu mdogo wangu ana furaha na nini, basi simuulizi kuhusu huko anakoishi. Na yule mama ilitokea yani kama ni kumwamini, tulimwamini zaidi. Yaani tulivyokuwa tunamuona kwamba ni mpole, mstaarabu, kwa tunajua huyu ndo, kwa hiyo hawezi kumfanya kitu chochote mdogo wangu, anaishi vizuri. Kwa hiyo tukawa tumejiaminishia hivyo, sawa.
Kwa hiyo yule mdogo wangu ilivyotokea hii, alivyofika darasa la 7, nikaenda kwa yule mwalimu nikaambia namuomba huyu mtoto nikae naye mimi hapa darasa la 7 nimalizie huko ambako amebakia. Akanambia hapana, kwa sababu kuna shule ambayo mimi nataka nimpeleke. Hiyo shule ni mzuri sana. Huoni kama nili ukimchukua tena mtoto mara umhamishe shule hapa hapa utakuwa unamyumbisha. Ni kweli. Mama tukakaa tukajadiliana, mama akasema lakini ni kweli, ni sawa, mwache mtoto asome. Huwezi jua kuna watu naniliu, kila mmoja na moyo wake. Kama ameamua kumsaidia huyu mtoto mwache amsaidie kweli. Lakini wakati huo anasoma, yani kila gharama, kwa mfano kama labda ikitokea tatizo lolote la kuhusu pesa, tunahusika ndugu. Kwa hivyo amekaa kule, ilipofika form 1 amesoma, form 2 yule mwalimu akapiga simu. Akasema kwamba huyu mtoto, watoto wote natakiwa wakae hostel, watoto wote wa form 2. Yaani hiyo ni lazima. Kaambia kama lazima sawa. Kwa hiyo si kama mimi nilituma hela dada yangu na babangu, tukatuma ile hela ya ada, ya chakula, kila kitu. Kaambia mtoto yuko hostel. Kwa hiyo yule mtoto tulikuwa tuwasiliani tena. Mtoto tushaambiwa yuko hostel, tunawasiliana tu na mama, anaendeleaje, jambo hivyo. Ilipofika mwezi wa 4 ndo akatuma message, natakiwa hela ndani ya masaa 24, yule mtoto kule ada imeshaisha na hela ya chakula. Amerudi hapa analia. Tukaambia ni sawa ndani ya masaa 24, lakini kidogo ni ngumu kutokana na hali ya sasa hivi. Uambiwe tu ndani ya masaa 24 hela inatakiwa, ni ngumu kidogo. Kwa hiyo naomba atuvumilie, hata huko shule waombe hao walimu, ndani ya siku 2 au 3 hivi hiyo hela itakuwa ishapatikana. Akasema sawa, lakini kumbukeni kama huyu mtoto mnamyumbisha alafu mnamkatisha tamaa. Kwa sababu mtoto ni anapenda kusoma na ana nia kusoma. Na kweli mara nyingi mimi nilikuwa nikikaa na mdogo wangu, ni mtu ambaye ananiambia dada, mimi napenda sana kusoma. Dada yangu mimi nitasoma mpaka nataka niokoe familia yangu. Yaani ni mtu ambaye kweli alikuwa na nia ya kusoma. Na alishawahi kuniambia pamoja na mdogo, kwa sababu alikuwa anaongea sana, ananiambia dada yangu mimi, yani mimi ndo nitakuwa naniliu. Yaani mimi ndo nitakuwa msomi wa kwanza kwenye hii familia. Nini nitasoma sana nije niokoe familia yangu. Naambia sawa mdogo wangu soma, tunakupambania hivyo. Na hata mwalimu alituambia hivyo kwamba mtoto anapenda kusoma sana, kwa hiyo jitahidini msimkatishe tamaa, sawa. Kwa hiyo ilipofika ile naniliu, alivyotuambia vile, tukamwambia basi ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 tumekaa, sasa ikawa inakaribia sikukuu ya Idi, ile ilikuwa tarehe 24. Tarehe 24 ilipofika, tarehe 19 akakumbusha. Basi naomba hiyo hela haraka sana mtoto aende shule. Kwanza mama akaongea naye mdogo wangu, akampigia simu, naomba niongee na mtoto. Akaongea naye, mdogo wangu alikuwa analia. Akaambia kwa nini unalia? Akaambia hamna mama, nimekukumbuka tu. Akaambia hamna mwanangu, mimi nakuja kukuona. Kwa hiyo mama alivyoongea naye vile akanipigia simu akaambiaje, hela usitume, natakiwa uende moja kwa moja kwa mtoto, kama kukabidhi hela unakabidhi, unamuona mtoto. Nikaambia sawa. Kwa hiyo kwa vile tarehe 24 ni sikukuu ya Idi, nitaenda kumchukua mdogo wangu aje kula kwangu sikukuu, alafu mimi nitafanyaje? Nikimpeleka nampeleka na hizo hela, sawa. Kwa hiyo ile tarehe 24 imefika asubuhi, nakumbuka ndo napokea simu na dada yangu wa Dodoma. Akaniambia kwamba nani umesikia kama Warda amepotea? Anambia amepotea. Akaambia yeye amepotea. Amepotea lini? Akaambia amepotea, nimeambiwa amepotea tarehe 19 na mwalimu wake. Mimi nikaambia sasa kwa nini akupigie simu wewe huko Dodoma? Kwa nini asinipigie mimi simu ambaye niko Dar es Salaam? Mama amempigia, akamsema mama hajampigia wala baba, na akaniambia nisimwambie mtu yoyote. Nikamwambia sawa, basi mimi nataka niende. Ndo nikamwambia yule dada yangu. Nikampigia simu yule mwalimu kama mara 3 hajapokea.
Sawa, hapo umeshazungumza. Baada ya kwenda polisi akaitwa akazungumza. Mlijaribu kutafuta majirani labda kufahamu yule mtoto alikuwa akiishije pale nyumbani?
Kiukweli majirani nilibahatika kukutana na jirani mmoja akaniambia kwamba yule mtoto kiukweli sikuwahi kumfuatilia ndani anavyoishi, lakini nilikuwa namuona mtoto ambaye yuko busy sana, yani ni mtoto ambaye yani haipiti dakika 2 ameenda gengeni, ameenda dukani, ameenda hivi mpaka saa 4 ya usiku nakuta mtoto ameenda dukani. Lakini watoto wa yule mama yani mpaka wanaondoka hapa, maana mimi ndo nilienda kuwatajia anaitwa mama fulani. Akasema mbona kwani ana watoto? Akasema yeye ana watoto, si watoto wake hatuwajui, tunamjua Warda tu kwa sababu muda wote alikuwa ni mtu wa movement ya kwenda dukani, gengeni mpaka saa 4 ya usiku mtoto anatumwa anaenda dukani. Shaelewa mimi mpaka alikuwa anakuja hapa gengeni kwangu saa 4, namwambia Warda mwisho saa 12. Ikifika saa 12 usije hapa kwangu, umesikia? Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo nikauliza majirani, kwa sababu mtoto yoyote, mtoto wa kike Akishafikia kwenye ile hatua kila mtu anajua. Kwa hiyo nyinyi mlivyomuona yule mtoto alikuwa ni mtoto aina gani? Akasema sijajua. Maana unaweza kusema yani ni mtoto ambaye alikuwa hana hayo mambo, lakini kumbe hanayo. Watoto wengine wanakuwa ni wasiri, lakini yule mtoto kwa tunavyomuona bado ni mtoto. Tukapelekwa kwa marafiki zake.
Mambo gani? Yani alikuwa na hayo mambo gani? Wewe unahisi labda mdogo wako anaweza akawa wapi?
Yani labda kwa mimi yani sijajua, sijahisi bado kwamba yuko wapi, kwa sababu niko njia panda, sielewi. Sijajua mdogo wangu kwamba yuko wapi. Ushaelewa? Ndio maana nimekuja hapa ili nijue sehemu yoyote ambayo atakuwepo ajitokeze, au kama kuna mtu yoyote amemuona basi apige simu, maana sijahisi wala sijajua. Maana kila mmoja ukikutana naye ukimwambia hivi anaweza kwambia kwa vile ni ana umri miaka 15 labda yupo kwa mwanaume. Ushaelewa? Lakini ukikutana na mwingine ambaye anamjua anasema hawezi kuwa kwa mwanaume. Mtu ambaye hajawahi kukutana naye atasema hapana, miaka 15 yupo kwa mwanaume. Ambaye amekutana naye anakuambia hapana, huyu hawezi kuwa kwa mwanaume, bado mdogo. Ukipelekwa kwa hao marafiki zake wote yani ni bado unaona yani ni watoto wale wadogo ambao hata kuwauliza eti huyu alikuwa na labda na nini na mchumba na nini, yani unashindwa kwa sababu unaona unaweza ukimuuliza vile ndo kwanza unamfundisha. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa, unaitwa nani na labda utaje majina yote ya mdogo wako aliyepotea na picha si unazo?
Picha ninazo.
Taja majina yako vizuri na majina ya mdogo wako aliyepotea, na labda kama kuna yoyote atamuona atakupataje wewe ili kuweza kumleta au ampeleke wapi huyo Warda.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Omari. Ni mama naitwa Mama Maira. Kwa mdogo wangu anaitwa Warda Mohamed Abdalla, ana umri wa miaka 15. Kwa yeyote atakayemuona naomba apige simu kwa namba 0656520998 au 07 15446930. Hiyo ni namba ya mama, na hiyo 0656520998 ni namba yangu mimi. Au kwa msaada zaidi anaweza kwenda hata kituo cha kutoa taarifa, kituo cha polisi kwa haraka zaidi.
Dada yake na Warda amezungumza hapa jinsi mdogo wake alivyokuwa akiishi na Mwalimu Wema na namna ya mdogo wake alivyokwenda kwa Mwalimu Wema. Kwa mujibu wa dada hapa anasema Warda alienda kwa Mwalimu Wema kwa ajili ya masomo. Wazazi wake wanaishi kijijini. Lakini tarehe 24 kabla ya sikukuu ya Idi kubwa walipokea taarifa ya Warda kupotea. Lakini nini kilichompoteza? Kwamba Mwalimu Emma ambaye ndo mama yake mzazi wa mlezi wa hapa alimkuta akitumia simu na kumchapa. Lakini toka siku hiyo mpaka leo Warda hajulikani alipo. Lakini Mwalimu Emma yeye atoi ushirikiano wa kutosha wa kusema Warda yuko wapi. Taarifa hizi zipo katika kituo cha polisi Kibaha, lakini dada amezungumza hapa, yoyote atakayemuona Warda na picha za Warda zitapita kwenye interview hii, mtaweza kumtafuta dada wa Warda, mama wa Warda, au kufika katika kituo cha polisi kinaitwaje kituo?
Kibaha.
Au kufika katika kituo cha polisi Kibaha mji mdogo.
Shoprite.